Kimataifa, maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yanafanyika huko mji wa Hangzhou, China, yakiwa na kauli mbiu isemayo uchafuzi wa hewa. Hiyo ndio kauli mbiu yenyewe. Hapa kwetu kila mkoa unaadhimisha siku hii kwa kauli mbiu isemayo tumia mifuko mbadala wa plastiki kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi. Uchafuzi wa plastiki ni tatizo kubwa la mazingira linalohitaji kuchukuliwa hatua za haraka na juhudi za pamoja kutoka kwa watu binafsi, jamii, taasisi za elimu, serikali na viwanda. Itakumbukwa kwamba ili kutatua tatizo hili, serikali imekuwa ikifanya mabadiliko ya sera mbalimbali kuhamasisha uzalishwaji wa mifuko mbadala na utungaji wa sheria zinazosimamia upunguzaji ama kuacha kabisa matumizi ya materials za plastic pamoja na kuzisimamia. Kwa kifupi, ijapokuwa hali ya uchafuzi wa mazingira kwa kutumia plastiki unapungua, takwimu zinaonyesha kwamba katika maeneo ya kando kando mwa maji, mfano katika maziwa na bahari, hali bado si nzuri. Hivyo juhudi za makusudi zinatakiwa ili kuondokana na tatizo hilo. Aidha, ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi umekuwa chachu muhimu sana katika kupambana na uchafuzi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na uchafuzi wa plastiki. Wanazuoni kama mlivyo hapa katika chuo cha Mtakatifu Agustino wana nafasi muhimu katika kupambana na uchafuzi wa mazingira kutokana na nafasi zao nyingi walizo nazo katika jamii. Kwa mfano, kwanza, kupitia tafiti na chambuzi zao wanaweza kuchunguza athari za muda mrefu za plastiki kwa mazingira na afya ya binadamu, kuchunguza njia za kuchakata plastiki na kutathmini ufanisi wa sera na mikakati ya kupunguza matumizi ya plastiki ili kutoa ushahidi na mwongozo kwa serikali na wadau wengine kuhusu matumizi ya plastiki. Pili, elimu na uhamasishaji. Wanazuoni wanaweza kuendesha programu za elimu na kampeni za uhamasishaji ili kuongeza uelewa kuhusu uchafuzi wa mazingira na umuhimu wa kuchukua hatua na kadhalika na kadhalika. Tatu, ushirikiano na wadau wengine. Wanazuoni wanaweza kushirikiana na wadau wengine kama vile ilivyo leo, serikali, mashirika sio ya kiserikali, makampuni yanayochakata plastiki, kuelimisha umma kuwa maisha bila uchafuzi wa mazingira ya kutumia plastiki yanawezekana. Ndugu mgeni rasmi, kuna mambo mengi naweza kuzungumza kuhusu masuala ya plastiki na uchafuzi wa mazingira, lakini mimi leo si msemaji mkuu. Badala yake ni kualike wewe na wageni wote mlioko hapa kusikiliza mjadala wa jopo kama ulivyoandaliwa kwa ajili yetu sote. Kabla sijamaliza, ningependa kusema kwamba wanaosoma Biblia hasa kitabu cha Mwanzo, nadhani sura ya 2 na 3, tunafahamu kabisa kwamba siku ya tatu Mwenyezi Mungu aliumba miti na vegetables mbalimbali na akatukabidhi sisi ile earthly paradise tuweze kuilinda. Lakini wanaharibu mazingira, tunaokiuka agizo la Mwenyezi Mungu la kulinda mazingira ni sisi binadamu. Kwa hiyo leo kuna vitu vingi vinafanyika vinavyoathiri mazingira yetu, wa kujilaumu si sisi, lakini tufahamu kwamba tunapofanya hivyo tunamkosea pia Mwenyezi Mungu ambaye ametuletea the green, the blue planet, tuitunze kwa njia moja au nyingine.
Nawatakieni kila la heri katika majadiliano ya leo, na Mwenyezi Mungu awe nanyi, asimame nawe, awaongoze vizuri ili tuweze kuiokoa planeti yetu. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Vice Chancellor.